Jacqueline Ngonyani Msongozi, hawa ni wajumbe, waombe kura, unapewa dakika 3.
CCM oye! Ruvuma oye! Wanawake wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Katibu wa UWT wa mkoa, itifaki nimezingatia. Waheshimiwa wajumbe, mkutano mkuu wa UWT mkoa oye! Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mimi ndiye yule yule mwenzenu ambaye kwa kipindi cha miaka 5 mlinipa fursa ili niweze kuwatumikia wanawake wenzangu wa mkoa wa Ruvuma. Ninamshukuru Mungu kwa ushirikiano mkubwa, hekima, busara ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake nyinyi. Mmenipa ushirikiano mkubwa sana katika kipindi changu cha miaka 5. Ninawashukuru sana. Ushirikiano mlionipa ndio uliniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Niliposimama niliwaomba ridhaa yenu ili niwatumikie kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ninamshukuru Mungu nimetekeleza, na sio kwamba nimetekeleza mimi mwenyewe, maana yake tumetekeleza pamoja. Kwa hiyo mafanikio yaliyofikiwa ni ya kwetu sisi sote. Nyinyi ni mashahidi katika masuala ya siasa, tumeshirikiana katika kuhakikisha chama chetu kinashinda, lakini katika kuendelea kuimarisha jumuiya ya wanawake pamoja na miradi mbalimbali ya jumuiya ya wanawake. Jambo jingine, swala la kiuchumi. Nyinyi ni mashahidi, niliangalia namna gani mwanamke wa mkoa wa Ruvuma anatoka katika sera nzima ambayo imeumbwa na Mheshimiwa Rais wetu juu ya masuala mazima ya uchumi wa viwanda. Wanawake nyinyi ni mashahidi, nimetekeleza kwa vikundi mbalimbali vya wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Jambo la tatu ni masuala ya kijamii. Ndugu zangu, ninaombeni kura zenu zote kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, kwamba sasa nimejifunza na nimeweza kuelewa.
Omba kura, muda umeisha.
Sasa fursa zitakuwa mati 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 ngoo mpaka laplapo. Ninapiga magoti kwa heshima kubwa, ninawaombeni kura zenu leo kwa kipindi kingine, ili muendelee kupata fursa nyingi kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma na wananchi kwa ujumla.
Sasa. Haya.
Meza kuu, ninawaomba sana kura zote. Ndugu zangu, namba 3 Ngonyani Msongozi, siwe mati mati mpaka lapulapu. Asanteni sana. 13, shika kalamu, weka pale kwa utulivu, fanya chwa, utakuwa umechagua maendeleo kwa kipindi cha miaka 5. Hakuna longolongo hapa, kazi tu.
Muda, muda, muda.
Wanawake oye!
Muda.
Ruvuma oye!
Muda umeisha kamanda wangu, muda umeisha. Sasa maswali. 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 Haya, kapumzike dada.
Kutokana na matokeo haya, mshindi wetu wa kwanza ni Jacqueline Ngonyani Msongozi ambaye amepata kura 332. Mshindi wa pili ni Mariam Madalu Nyoka, kura 308, na mshindi wa tatu Ni Happiness Daniel Ngwando ambaye amepata kura 216. Hongereni watiania wote kwa matokeo haya.